Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu KMKM saa 24 pindi ambapo zinapoweza kujiri, zinakuwa zikiweza kukufikia pasipo kuanza kuhangaika kutafuta taarifa za klabu yako pendwa kabisa. Basi Winner Media inakuletea taarifa kwenye simu yako wakati wowote. Bana, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania, kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa msimu uliopita katika kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na makombe mengine ambayo waliweza kufanikiwa kuweza kuyachukua. Sasa wana kibarua kizito cha kuhakikisha wanakwenda kutetea mataji yao na nafasi ambao waliweza kufika katika kombe la shirikisho barani Afrika na kuweza kuvuka stage hiyo, kwa sababu sasa hivi wanashiriki katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, na hivi si punde ya kwamba Yanga wanaelekea kwenda kuanza msimu mpya wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwanza kabisa lazima wacheze ngao ya jamii kule mkoani Tanga. Kwa hiyo tutasubiri nini ambacho kitakachojili kuweza kuona hapo. Je, watafanikiwa kutetea kombe lao la ngao ya jamii? Alafu tunakuja kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Je, klabu bingwa itakuwaje? Yote tuweze kusubiri hapa hapa chini ya kocha mpya kabisa kwenye maganda yake. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Gamondi, moja kati ya kocha ambaye anatajwa kuwa na CV nzuri na huenda ikawa ni nafasi nzuri kwa Yanga kuweza kubadilisha ukurasa wao ambao ulikuwa ukiweza kusomeka vibaya katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ukasomeka vizuri kama ilivyokuwa kwa Nabi kuweza kuifanikisha Yanga kuweza kufika hatua ile kubwa zaidi ya kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya fainali. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu mapema kabisa Yanga msimu ulipoweza kuwamalizika wakatangaza dirisha la usajili imefunguliwa, uliweza kushuhudia thank you, yani kwa heri zikiweza kutoka kibao, yani kuweza kuachana wachezaji ambao walikuwa nao katika misimu ambayo waliokuwa nayo hapo nyuma. Sasa miongoni mwa jina ambao aliweza kutajwa ni pamoja na majina kama la Bernard Morrison Efue. Unafahamu kabisa mchezaji huyu aliweza kutoka klabu ya Simba kwa mkataba wa miaka miwili akasajiliwa pale, lakini akawa na matashtiti mengi nje na hayo basi akawa yeye ni benchi na muda mwingi aliweza kutumia akiwa nje ya uwanja, lakini msimu ulipoweza kumalizika, mambo ulipokuwa ukiweza kumalizika aliweza kubadilika kitabia, ambapo anadaiwa kwamba Bernard Morrison alikuwa ni mmoja kati ya watu wastaarabu kabisa. Sasa katika ile tathmini ya kocha Nasreddine Nabi akaweza kutoka majina ambayo yalidaiwa kwamba anapaswa kuweza kuondoka kwa sababu ya kulinda klabu, kwa sababu ya wachezaji hao walikuwa wakiweza kuleta sintofahamu ndani ya klabu. Yakaweza kuandika majina matatu: Bernard Morrison, Juma Shaban pamoja na Yannick Bangala, kwamba hawa hawastahili kuendelea kubaki na klabu, kwani wakiendelea kubaki basi wanaweza wakaiharibu kabisa kutokana na migomo ambayo walikuwa wakiweza kuweka ndani ya klabu hiyo. Sasa Bernard Morrison wakavunja naye mkataba na kila mmoja akaweza kushuhudia taarifa kwamba Morrison sio Yanga tena. Lakini cha kushangaza zaidi, watu wengi walitarajia kuweza kumuona Bernard Morrison akiweza kutua katika klabu ya Singida Big Fountain Gate, moja kati ya vilabu ambavyo vinakuja kwa kasi zaidi, na watu wengi walitegemea kwamba siku ya Singida Big Day tutakwenda kushuhudia pale usajili wake, lakini yalitajwa majina mengi, lakini jina la Bernard Morrison Efue alikuwepo katika orodha hiyo. Watu wakasema kwamba sasa inakuwaje, anakwenda wapi? Wakifikiria masuala ya Simba, Bernard Morrison kurudi Simba inakuwa ni ngumu kweli kweli, kutokana na namna ambavyo alivyoweza kuondoka. Je, inawezekana kwamba amerudi klabu ya Simba? Lakini hayo yanaendelea, lakini Bernard Morrison anadai kwamba yupo Avic Town akiendelea kuweza kupiga mitizi.
Na wachezaji wa klabu ya Young Africans. Swali ni kwamba Bernard Morrison kuweza kuonekana katika viunga vya Avic Town ambapo ndio pre-season ya Yanga ilipoweza kuwekwa na amekuwa akifanya mazoezi na ni kama home nyumbani kabisa mwa Yanga. Kwa hiyo wakajiuliza kwa nini anaonekana bado. Je, ameweza kurudishwa kimya kimya ama ni vipi? Kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao bado wapo ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africa, lakini katika usajili hukuweza kuona kama mtu Gael Bigirimana yupo na anapiga tizi na kikosi cha klabu ya Young Africa, lakini ingawa hachezi wala hayupo katika kikosi ambacho kilitajwa katika siku ya Mwananchi pale. Je, Bernard Morrison yuko wapi? Yupo Yanga ama ameshaweza kuondoka na huku kurudi Yanga? Je, anaweza akarudi Yanga kwa mara nyingine?